Hapana. Mmeendelea kuonyesha ukubwa wenu katika michuano ya FA kama mabingwa watetezi. Sasa mnakwenda katika hatua inayofuata.
Yaani kwanza umenifurahisha sana ulivyosema tumeonyesha ukubwa wetu, na nahisi hapo unamaanisha kwamba mtoto kashajulikana, mkubwa kashajulikana, si ndio unamaanisha hivyo? Kwa hiyo tuseme alopanda mchicha atavuna mchicha, alopanda mawe atavuna mawe. Kwa hiyo mpaka tuliwaambia kelele anazopiga ni sawasawa na mbu. Mbu siku zote hupiga kelele akiwa nje ya neti, lakini ukiwa ndani ya neti hawezi kukufikia. Kwa hiyo tuliwaambia watoto wa Mudi, acheni ligi ianze, acheni mechi ya kimataifa zianze, acheni FA ianze, tutaona nani kasajili na nani kaokota wachezaji. Na hisi mpaka hapa maji na mafuta shajitenga. Kwa mtoto wa Mudi yule sasa hivi ninavyomuonea huruma kiukweli, sielewi msimu huu anakwenda kubeba nini, labda bebe makopo. Kuanzia ligi, kuanzia FA, sielewi mtoto wa Mudi yule anakwenda kubeba nini, kwa sababu sasa hivi ile timu naweza nikafananisha na anasema ile pombe ile, wale watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na pombe ya Ngombani, kwamba kila mmoja anakwenda kujichotea tu. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, michuano kama hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Michuano hii inahitaji mwanaume na sio mvulana. Kwa wavulana rais wapo nyumbani, wanaume tunaendelea kudebadeba. Hii michuano haitaki lele mama. Tuliwaambia ni sajili wanazulula, sajili wanazulula. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi yale ndo malipo yao. Sasa hivi Yanga ni hatari kubwa kaka.
Maana tarehe 20 mnakwenda kukutana nao.
Mama. Sasa hivi kama mbona swali lako jepesi umesema tarehe 20 Sasa mtoto wa Mudu pamoja na kuwanga pamoja na kutumia ukinyemba eke wizard, nilimdondoshea kontena la magoli.
mnakwenda kukutana nao.
Sasa nakwenda kukutana na watoto wa Mudi ambao ni weupe kama sembe. Nisipomkunguta 10 sijui timu ile ni mbovu kaka.
Lakini ni dabi.
Nimekwambia hivi, wewe mwenyewe vuta picha, pamoja na kutumia ukinyemba bado ni mkunguta 5. Anakwenda kukutana na Yanga ambayo imekuwa ni moto kwenye mechi za kimataifa, imekuwa ni mechi, ni timu ya kimataifa, imekuwa ni tishio katika ukanda. Unapozungumzia Yanga sasa hivi kaka, imekuwa ni habari ya mjini kaka. Yaani waambie watoto wa mjini.
Kwa hivyo mmewaandalia nini tarehe 20?
Mtoto wa Mudi kwanza nina kazi moja kwenda kumfanyia ukarabati, maana ile timu sasa hivi imeonekana ni mbovu. Ile timu sasa hivi tarehe 20 kwanza nakwenda kumfukuza Benchika. Na yani nikimkosa goli 10. Ile timu sasa hivi, tulieni kwanza. Ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya Ngomani kila kwa ile timu ni mbovu. Sasa hivi niwaambieni wana Yanga, niwaambieni. Unaona lile goli la Winome Black Footers la Aziz Ki. Mimi nimeota jana matuta amefuta, zimebaki dakika 90, ina maana lile goli letu linarudi kwetu. Kwa sababu tunapozungumzia ni goli halali, ni goli halali kweli kweli. Na maana hata tulivyotolewa kwenye mechi za kimataifa, mtoto wa Mudi ametolewa kule, yani mtoto wa Mudi nafananisha na mazishi, kwamba anamaliza mazishi na matanga maisha, ina maana pamekaa kimya. Lakini unapozungumzia Yanga ni shughuli endelevu. Ukiingia hata mitandaoni, hata Deutsche Welle BBC bado alizungumzia goli la Aziz Ki, goli Black Footers unalikataje black jamani.